Hai watu wangu, I hope mko salama jamani. Hapa tumeangalia tuko na mfalme yualia kabisa kabisa, anaomba msamaha wake ule ambaye ile siku alikuwa tu kidogo abatizwe hivi ndio akamjia. Kesho yake akaanza kusema mlikuwa mnataka kunipima roho yangu, mlikuwa mnataka kunipima ukimwi, mlikuwa mnataka kunipima kansa. Ndio huyu sahii yualia kulia kweli kweli, analia sema kuwa analia akisema kuwa yeye alikuwa kwa anataka kubadilika, lakini sasa Bravo amejua kuwa hiyo atakubadilika, akaendea familia yake ambaye sasa si nani ule msichana yuko hai pia yeye. Yaani sasa hapa ati Bravo amchukua watu wake amekidnap ili huyu asigeuke, asiwe asiokoka, kaachana na hayo mambo. Na sasa tutajuaje kama yosema ukweli hapa? Kama yoomba radhi asamehewe, manake alikidnap sijui mtume Rashid aja akaja akapigwa viboko hapo, vile viboko alivyovipigwa ndio hivi sasa. Sahihi yafanya nini? Yuajutia, anajutia kuwa yeye si kupenda kwake. Bravo ndio alikuwa amekidnap watu wake, sahihi amkidnap familia yake, ndio yeye afanye nini? Asije akabadilika, abaki hapo hapo. Ati alikuwa koko hii nini pasipo kupenda, alilazimishwa na Bravo. Sasa ndio swali langu ni ilikuwa kuwaje Bravo akidnap huu bibi wakati kama huu ambao inafaa watu kama ule bibi ndio ambao wanalalamika, familia zao zinalalamika kuwa wamewawa. Sasa itakuwaje amkidnap sahi ndio ili kuwa huu bibi asipatikane wa kwenda kusema ushahidi kule kotini? Sasa wewe kama huyu nani mfalme ataka kuomba radhi, ni yeye aenda withdraw hiyo kesi ambayo inamlemea Dev kuwa aliua watu huko, manake yeye ndio amongst wale watu, na huyo huyo demu wake pia hivyo hivyo. Na mbona sasa na Bravo hajamchukue wakati kama huu, wakati ambapo watu kama hawa ni wale watu ambao wamejionyesha kuwa hawakufa, wako hai, alafu sasa iwe sasa yuanza kuwa kidnap saa hii jamani. Sijui kama watu wangu mimi ndio naona zingine. Maanake huyo mwanamke ambaye amekidnapiwa huyo ndio mwenye Bravo amechukua huyo, ndio amongst wale wale ambao walikuwa wanasemekana kuwa Dev aliua na Freddy waliua. Kivipi hawakuchukuliwa wakati ule ndio wajachukuliwa wakati kama huu ambao watu kama wale ndio ambao wakionekana video zao zaonesha kuwa hao watu wangali hai. Iwe sasa ndio iwawachukua saa hii wakati kama huu, wakati ule mwingine hakukuwa anawachukua jamani. Mtu kama mfalme ndio huyu yualia, ndio wale watu ambao wanamfanya Dev yalala kwa simiti kule, yuateseka kule kwa sababu ya kusemekana kuwa aliua watu kama wale. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Freddy alipeana ile rubber bullet ambao watu wangali wazima hawakukufa. Alafu tu na yeye akaenda kupeleka hii kesi Lamu. Na Lamu na Malindi ni mbali sana. Kama hiyo tukio ilifanyika Malindi, mbona Lamu? Si ni kumaanisha kuwa huko Lamu ndio wanajulikana kule, ambao manake wale wamehonga kila mahali. Hata kwa nini kwa IPOA pia wanakula na wao. Kwa sababu mimi kitu ambacho kinanishangaza ambako sijalala, huyu ofisa Katana huyu alisema jana kuwa anaweza kuelewana na Freddy, manake Freddy amfanya kazi muda mrefu, si kama huyu ameanza kazi jana. Anjuaje? Aliyemwambia ni nani? Ndio akajua kuwa huyu ameanza kazi jana, of which ni ukweli. Si kumaanisha ni mambo huyu alikuwa akipeleka Dev kule alikuwa kashamwambia hata IPOA atakuja hapa. Na ndio maana huyu ofisa alikuwa ni amuogopa akisikia IPOA yuko hapa, lakini alikuwa haogopi. Kwanza ndio yamrusha nje. Wakati IPOA ni afai kurushwa nje na ofisa, lakini alikuwa yorushwa nje, ni tokeni nitakufunga mlango. Jamani watu wangu hapa ni tuzidi tu kuomba, tusupport tu Dev jamani atoke huko, manake wale walioko watakatifu ndio walioko ndani, na wale ambao wanaua watu, wanapea watu magans, ndio wao wako nje kabisa. Hata ndio sheria kabisa, hata ndio inawatetea wao. Hapa ni kumwachia Mungu tu. Inaniuma kabisa sana sana watu wangu jamani.